Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Mange Kimambi amewasha moto kwa Nasibu Abduli, lakini pia amewasha moto kwake mmoja kati ya watu wa muhimu zaidi kwenye maisha yake. Namzungumzia King Kiba ambaye ndiye anayempenda zaidi kuliko star mwingine yoyote yule nchini Tanzania. Sasa Mange Kimambi ameweza kutumia page yake mama zaidi ya Instagram leo mapema sana mara baada ya Alikiba kuattend kwenye msiba ambao ulikuwa ni wa Ruge Mutahaba. Na kwa mjibu wa kile ambacho Mange Kimambi ameamua kukifanya ni mara baada ya Alikiba kufika mapema zaidi, na Alikiba akawa ameamua kujichanganya na watu, akaenda kakaa sehemu, lakini pia pale ambapo alikuwa amekaa hakuna mtu ambaye alikuwa amekaa naye anapiga naye story, yani alikuwa amekaa kama mtu wa kawaida, yani kama wewe, yani kwa sababu alikuwa hakuna zile shamla shamla wala nini ambazo zilikuwa zinajiri labda upande wake. No, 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 no. Hakukuwa na chochote kitu kama hiyo. So Mange Kimambi ikabidi atumie page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kumsifia eti hakuna star anayejielewa kwa hilo, kwa sababu amekaa kistar na amekaa kawaida na hakuna mtu ambaye yuko anampiga picha wala kufanya chochote kile. Sasa watu bwana wakabidi wamwamshie na kuanza kumuuliza hivi, huo ni ustar ama ni uloko? Hey, HBS video nilivyoipata hii nikasema kwa sababu ni kama dakika 5 zimepita, ngoja nisogeze kwako pia ikiwa bado ya motomoto, alafu wote niambie ni nini ambacho nakifikiria. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, najua huja subscribe bado eh. Ungana na sisi masaa 24 siku zote 7 za wiki kwa kubonyeza kipengele ambacho kimeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, then HB has video and I'm coming to you with the full story of this information. Tungane pamoja like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kupitia page mama zaidi ile ya Instagram ameweza kuitumia balabala kuandika walaka kama wa akuomba kazi hivi, walaka mrefu yani do. By the way, lakini kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa amelenga kuhakikisha kwamba anatoa message ambayo alikuwa ameilenga pia kwa muhusika ambaye alikuwa anamhitaji. Nimetumia airtime yangu kuweza kuangalia ni nini ambacho watu wamesema kuhusiana na hii post, lakini nikaona bora kwanza nikusogezee habari yenyewe kamili uweze kuielewa, then I will go back to the news ya kile ambacho alikuwa anajaribu kumaanisha, si ndio eh? Naomba nikusomee kabisa comment na kisha nikusomee kabisa post yenyewe, lakini kwa kwanza tutaanza na hii post. Mange Kimambi ameandika maneno yafuatayo: Mwanamuziki ambaye ni star na anayejielewa, mwanamuziki ambaye sio mtu ambaye huwa anakaa na kutafuta kiki hata siku moja, lakini bado anaonekana kuwa hashuki status yake hata siku moja. Yaani unaambiwa mapema tu kafika zake akakaa kama mtu wa kawaida. Mange Kimambi ikabidi agonge doti ya kwanza, pili na ya tatu kuashiria kwamba amemaliza point ambayo alikuwa amelenga kuiongea. Lakini hakuishia hapo tu, ilibidi pia apate airtime ya kuendelea kuongea kila ambacho alikuwa amekitegemea na amekikusudia kama sehemu ya kufikisha ujumbe wa kile ambacho alikuwa anahitaji. Mange Kimambi aliendelea kwa kuandika maneno yafuatayo: Wengine ilibidi wasubiri kila mtu mpaka rais wa nchi awe amefika, lakini eti yeye kafika wa mwisho kabisa, watu wote wakiwa wamekaa ili apate attention ya watu wote vile vile. Nadhani kama mnavyofahamu, mtu ambaye ameweza kufika kwa mara ya mwisho kabisa kwa siku ya jana, naweza nikasema ni siku ya leo jana, leo jana, leo jana. Yeah, sasa hivi kama muda fulani hivi kanachomoza, tunaanza kuiacha siku kwa siku ya leo. Ambaye alifika mwishoni kabisa kwenye huu msiba alikuwa ni Diamond Platnumz, lakini sio wa mwisho, ni wa mwisho sababu anafahamika, au sio? Ndivyo ambavyo iko na ndivyo ambavyo Mange Kimambi pia anajaribu kumaanisha, na akaendelea kwa kusema hivi, yeye aliamua kufika Ama wengine ilibidi wasubiri kila mtu mpaka rais wa nchi awe amefika, halafu yeye akafika wa mwisho kabisa. Na lengo ilikuwa ni ile watu wote ambao walikuwa wamekaa apate attention ya watu hao wote. Ila yule kijana kiki zitamfikisha pabaya sana, yani mpaka msibani anataka kiki. Jamani, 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 hebu imagine mtu anasubiri mpaka rais wa nchi afike, halafu yeye ndo anafika baada ya rais. Yeye ni nani yule? E bwana, Mange Kimambi aliendelea kuandika ujumbe huu ambao ni mrefu zaidi, ambao by the way ni kijembe kama ambavyo unaweza kuwa unaona. Akasema kwamba na matokeo yake hajaaga hata mwili wa marehemu, kaishia tu nje nje, yani alienda for nothing by the way. Yani kwa kifupi, Diamond hakutokea kwa ajili ya Ruge, alitokea kwa ajili ya kiki tu, na kukataliwa kuingia ndani waliopaa watu ama walipokaa watu wazito, huyo akasepa. By the way, najaribu kumaanisha kwamba ama anajaribu kumaanisha kwamba Diamond eti alikataliwa kukaa ama kuingia sehemu ambazo watu wazito walikuwa wamekaa. Unaweza kuniambia kwa upande wako ni kweli Diamond alikataliwa kukaa kwenye sehemu ambayo watu walikuwa wamekaa? I don't wanna know. Mimi kazi yangu ni kusogezea habari tu, ndo kazi yangu kubwa zaidi. Na Mange Kimambi hakuishia hapa, ilibidi aendelee kuandika ujumbe wake mzito kwa kusema kwamba alafu mafans ya Diamond ni majinga mapumbavu ya mwisho, basi atajazana hapa kunimwagia mitusi na taya block na kisha nitasmiz, yani wakaadisiane huko kwenye peji zao. Mafans gani wanaomsapoti mtu kwa upuuzi wowote anaoufanya zaidi ya kumtendea ama ya kumtenda Zari? E bwana, anaendelea Mange Kimambi kwa kusema kwamba serious, mafans wa Diamond kama manyumbu yani yanajazana kwenye hii posti kunichamba, ila hayaoni kama Diamond design kama hayuko sawa siku hizi, kama amechetuka fulani hivi siku hizi Yani kama anasnifu hivi, yani he is not normal at all. Yani Diamond elfu mbili na I mean tarehe 24 mwezi wa 7 ama 24/7 anachowaza ni what can I do ili nipate kiki mpaka kwenye msiba. Anapiga timing, when can I go nipate kiki zaidi. Kweli viongozi wa nchi wote wamefika, shughuli ipo halfway ndo anafika, utasema katoka nchi, yani katoka nchi za mbali, katoka nchi za nje. Hicho ndicho ambacho yeye amejaribu kuongea, lakini kama huwezi kuamini ni kwamba aliendelea kuandika mambo mengine mazito na marefu zaidi Mange Kimambi, na aliweza kuongea. Kwa mfano amesema hapa, Alikiba aliyekuwa Kenya kafika kabla yake na kajikalia kimya, yeye anasubiria mpaka viongozi wa nchi wamefika na kila mtu amekaa ametulia, ndo anajifanya anakuja. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika Mange Kimambi, lakini hakuishia hapo, ujumbe ulikuwa ni mrefu zaidi, na si unajua kazi yangu ni moja zaidi kusogezea karibia kila kitu, na naomba nikusogezee pia kile ambacho aliendelea kukiandika. Team Diamond, toeni ujinga, sio kila anayemsema Diamond anamchukia, wengine wanaongea ukweli kabisa. Diamond alifata nini pale? Kuaga hajaaga, alifata nini pale? Hakuna alichoshiriki, hajakaa hata 30 minutes, kasepa katikati ya shughuli. Alitimuliwa msibani ama aliona kakalilishwa sehemu ambayo haina hadhi, yani kakalishwa sehemu ambayo haina hadhi. Alifata nini kama sio kiki tu? Alafu anaondoka katikati ya shughuli, attention yote kwake. Da, damn. Hivyo akamweka ki-emoji fulani hivi cha ukasirika, lakini it is part of what is going on. Na akasema mafans majinga yanazidi kumharibu kwa kumsifia eti watu wamemshobokea msibani. Hata kanisani ukiingia late, kila mtu atageuka nyuma kukuangalia. Attention ya kanisa zima itakuwa ni yako. He timed his entrance and exit perfectly for all that chaos to happen. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo ujumbe mzito wa Mange Kimambi ameandika, and nobody, nobody, nobody can mess up with this girl. Yani anaandikaga kila anajisikia mwenyewe, na alivyoweza kuandika hivyo bwana Mange Kimambi, unaambiwa hapa nikiangalia ni kama dakika, wakati naanza ilikuwa kama dakika 5 hivi zimepita, sasa hivi naona dakika zimeendaenda na amepata comment zaidi ya 3516. Can you imagine? Na moja kati ya watu ambao wamekuja kucomment ni huyu ambaye inabidi nikusogezee.
Huyu anajulikana kama Africa's Fashion anasema ukweli utabaki kuwa ukweli tu, yaani kuna ambaye alienda kuaga mwili na kuna aliyeenda kutafuta kiki, maana aliona wivu tangu tarehe 26 marehemu ana trend tu, yani hapo anatamani hata angekuwa amekufa yeye ili trend. Mange tafadhali. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo ameandika kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na akawa ameenda kucomment kwenye page ya Mange Kimambi na HBS video nilivyoipata pia ikabidi nisogeze kama ilivyo nifikia. Kwa vile pia nimeichukua kama ilivyo pia kupitia kwenye page yake mama zaidi ile ya Instagram. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuandika na ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. By the way, ndivyo hali halisi ilivyokuwa. Hebu niambie, unafikiri Diamond alienda kwa ajili ya kiki tu ama unafikiri Mange Kimambi yuko wrong kwa hile? I don't wanna judge. Mimi naitwa HAS-BILLION, nishakwambia kazi yangu ni kusogezea kila update punde ninapokuwa nimeipata. Wewe kazi yako ni moja tu, kuhakikisha unajipatia kila update punde ninapokuwa nimeisogeza. Na ili kuwe rahisi zaidi, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, kitakuja alama kikengele, kibonyeze na chenyewe mara moja, and HAS-BILLION, I'm coming to you with the full story of this information, and that is how we do, babe. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV.